Taasisi ya mafunzo ya kiufundi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum ya Karen imeweka mikakati kabambe ya kuhakikisha wanafunzi hao wanapata ujuzi wa kutosha na kozi za kuwawezesha kujitegemea maishani. Msimamizi wa taasisi hiyo, Tekla Chemobo, amesema wanafunzi wanapokea mafunzo katika nyanja mbalimbali zikiwemo sanaa, ujenzi, ushonaji na mbinu za kisasa za unyunyuziaji mimea maji miongoni mwa kozi nyingine. Taasisi hiyo imetoa mafunzo kwa zaidi ya wanafunzi 2,000 katika nyanja mbalimbali humu nchini.
Hilary Okeya kutoka kaunti ya Kakamega ana tatizo la kusikia, lakini changamoto hii haikumzuia kuendeleza mafunzo katika kozi ya ujenzi.
Trade in the institution, and we are in collaboration with the industry and the GIZ government. So we have our students coming here for a period of time, 3 months, and they go to the industry for another 3 months and come back. So that way, the students are having first-hand training of what the market requires.
Hilary ni miongoni mwa mamia wanafunzi wenye mahitaji maalum.